Nani na problem, unajua mie mi sicheze mpira wa kubahatisha, okay? Mi nacheza mpira wa plan, nina plan ya mpira, unasikia? Na wakati tunatia plan, najua kama 70%, 80%, mkaheshimia plan ya mchezo wangu, ni lazima tupate matokeo, ni lazima, ni lazima. Ila ukaferi kuile plan, kitu fulani tulitia na tunaadhibu. Na shida ilikuwa ni kuile walifanya makosa mbili kugoli ya kwanza, mfano kulikuwa kosa mbili ilifanyika, ile kosa mbili ni kosa kubwa sana, ni kosa kubwa na ni kitu kenye tulisumulizia mara nyingi mara nyingi kwa kutayarisha mechi hii.
Kwa hiyo leo
Bo ni binadamu wanaweza wakadanganyika, kuna saa anaferi na njoo ilitokea,
kocha, timu iko mkiani kabisa katika hatari ya kushuka daraja.
haiwezi shuka daraja.
Unawaambia, unawaahidi watu washuka daraja.
Mtu wowote mwenye kututia kuhesabu ya kushuka daraja asabu
Polisi ashuki.
hawezi shuka.
Mwalimu, inasemekana umeacha wachezaji 12, unataka kusajili wapya. Kuna ukweli katika hili?
Wachezaji 12 anasajili wachezaji saba, 12 hapana.
Umeacha wangapi?
Kuna wachezaji nane wenye tuliwalishaachiwa na tutasajili wa uhakika ni wachezaji saba, na kuna mchezaji mmoja anatoka under 20 ya Yanga, mchezaji mwenye mimi mwenyewe nalimleta, mchezaji mwenyewe naliomba mara nyingi afanye mazoezi na timu kubwa, na ila namtoa ya kule Polisi, ndio atakuwa mchezaji wa nane.
Mwalimu, leo kabla ya mchezo hujachezwa, wengi walikuwa wanasema hii mechi itakuwa ngumu kutokana na Zahera pengine hakuondoka vizuri na Yanga, kwa hiyo atahakikisha vijana wake wanaizuia Yanga wasipate matokeo vizuri.
Zahera, nani alikwambia Zahera kuondoka vizuri na Yanga?
Kuna kauli hapa kati inaonekana msemaji anasema hivi kuhusu Zahera.
Wasemaji watu wanasema vitu ya ujinga. Mimi sikuondoka na ugomvi na Yanga.
Kocha, tuambie.
No, sikuondoka na ugomvi na Yanga. Naliondoka Yanga, mkataba wangu ulimalizika na nikatafuta kwenda kufanya kazi gishi napenda. Hakuna chochote mtu anaweza kusema nalitoka na ugomvi na Yanga. Mechi itakuwa ngumu. Mechi watu hawakusema kama mechi itakuwa nguvu sababu za no, watu walisema, nadhani watu wanaona kama Zahera ni kocha mkubwa, okay? Basi kwa ile tu watu wanawaza kama mechi itakuwa ngumu, sio kusema Zahera alikuwa na ugomvi na Yanga. Mechi ya Azam ilikuwa ngumu sana kwa Azam, na alikuwa na ugomvi na Azam. Ni uwezo wangu, sio ugomvi.
Kocha, unadhani kwa muda gani sasa Polisi itarudi ambayo itakuwa Polisi ile ambayo unaitaka na kuinusuru katika hatihati ambayo inaonekana kama inaweza kushuka daraja?
Mechi inayofuata
Itakuwa vizuri sana.
Kocha, wewe ndo umemuibua Clement Mzize kutoka, ndio, wewe ndo umemuibua kutoka under 20 na leo ameamua kuscore goal.
Clement Mzize.
Unamzungumziaje Clement?
Clement ni mchezaji mwenyewe nalipigana ule mtoto, si mnajua aliitwa Olympique de Marseille, aende fanya mabadiliko, mnaitaje mkiswahili?
Ndio. Majaribio.
Majaribio. Aliitwa, tiketi ya ndege, kila kitu kilikuwa. Clement ni mchezaji mwenyewe alifika Yanga, alikuwa na mashida kubwa sana, kubwa sana. Kwanza alitafuta kurudia. Clement alitafuta kurudia mara nyingi, alilalamika, alikuwa anafanya kazi yake kule, anataka kurudia na alimbembeleza, unasikia? Mimi mwenyewe nikamtegemea kwa mambo yake mingi mwenyewe mwenyewe.
Vipi kocha, tunasikia
Nini kilimkwamisha Marcel?
Kwa hiyo kurudia, alikuwa anaona tu basi kocha, unajua nalikuwa nafanya kazi ya bodaboda. Okay, haiko ya kucheka, sio kazi mbaya, ni kazi muhimu, unasikia? Na pesa yenyewe alikuwa anapata kule, anaona kama hapa sasa ilikuwa shida kwake. Okay, ile ni kweli, na mimi mwenyewe nikamtegemea, nikamwambia usiende, na nikamsaidia sana sana kusudi abaki juu najua uwezo wake, na nalimwambia hii mtoto unaweza kuletea faida kubwa kwa Yanga, na ndio maana nikamsaidia akabaki, na leo nyote mnaona kitu anafanya.
Kocha, tunasikia.
Ulishia kusikika uliongea kuhusiana na performance ya Juma Shabani ilikuwa imeshuka kutokana na uzito kwa mechi
Yeah, sisi. No, sikusema Juma Shabani yuko mzito. Nalisema Juma Shabani kulikuwa anatoka kuumia Kongo. Wakati wanafanya transfer yake, Juma Shabani alikuwa anatoka kuumia. Ulishakuona mchezaji afanye miezi 5 6 afike akuwe na performance ya juu.
Ulishakaona? No, nalisema kama Juma Shabani ni mchezaji mwenye performance yake haiyakuwa kwa standing yake. Okay? Na inaomba acheze, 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 acheze na atafikia kurudia kufasi yake. Na alirudia fasi yake. Sasa nyie gisi mnakuwaka na mambo yenu ya ujinga ya kwenda mnaana, mtu anasema hivi mnaenda mnabadilisha, mkaenda sema alisema hiyo mzimu, mungelomba ile EFM radio awapitishie gisi nalisema. Si mna enregistre, mnasema mna rekodi. Sasa mungeniambia warudishe, waseme fasi Zahera alisema ni mzito hawezi. Mniambie haikuwa hivi.
Okay, shukrani kwa kusawazisha.
Yeah, mimi niko mtu wa kweli.
Coach.